They wanaweka standard life without money. Wanaweka life ikuwe standard na hawana pesa, guys. So wanapiga, they just fight for each other. That's what they are trying to do. Nyinyi mnakuja mnadanganywa hapa they have better life than you guys. Comment section, wewe mtu ya maana kushinda hao watakataka walikuwa wanapiga kelele. Akina wanapigania mabwana za watu tu, hakuna chenye wanapigania hapo ya maana. Mabwana za watu. Hakuna mtu akona bwana yake peke yake hapo. Na bwana za watu wanatongania hapo. Wivu, mtu anaonea mwenzake wivu. Hakuna kitu mbaya unaonea bwana ya mtu wivu. Kwa sababu ya sio mtu atarudi kwa bibi yake. Huwezi fungua business alafu mweka life high standard. Biashara ya salon huwezi kaa nao high standard, lazima uongeze na pesa ya bwana za watu.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Yes. And I hope I'll be able to pick my things also very soon. You can imagine how clean the house, hiyo nyumba. Wacha tu. I'm going to take extra care of that house because I know I've passed through fire and back, so I will really take good care of that house. I have learned so many things. So mimi nimekuja tu kuwatangazia, tushatengeneza poster. Nendeni kwa profile yangu mtaona poster. Poster ya michango. Poster ya kunisupport. Hii hapa. Yeah. And yeah, that's it. Sina mengi. Nimeamka asubuhi na mapema even though today is Saturday. Haki guys, kama hauna kwako, hata usingizi hakunaga. Kama hauna kwako, hata kulala ni shida. Mtu ananga usingizi. You know, kuna vile you feel comfortable in your own place. Watoi wako wapi? Government iliwachukua. Huyu nani ananiambia house tour level 0. Block, confirm. House tour kaulize watu wa kwenu. Mi niko na nyumba nikuonyeshe house tour. Ama ni unanichekelea? How many times have I said I'm living in a friend's house? Na ninanyenyekea mahali nimewekwa. Juu it is not even a place I would wish to be. Lakini ukisaidika unanyenyekea. Siwezi lala kwa street. So, nimesaidiwa, lazima ninyenyekee. Mbona watoto walichukuliwa? Because I am homeless. Apple user. Because I am homeless. That is why watoto walichukuliwa. You can't come back to Kenya. Kenya nilifukuzwa. I love you back. Ukikuwa stable hope utarudishiwa. Yes. Nikiwa stable government itanirudishia watoto wangu. I love you back. Why are you homeless? Sikuwa nalipa rent. Mwenye nyumba akanifukuza. Sikuwa nalipa rent.
Nimepoa. Nimepoa. Thank you. Asante sana. Sasa utakuwa unalipa na nini? Hata sijajibu hiyo. Dankeschön, Monera. Yeah. I think Kenyans love negativity. You know, they love negativity, they love bad things, and I think tutabaki hapo kwa vitu mbaya mbaya. There is no need to tell Kenyans good things. They will come for you. Watakumaliza na hizo vitu nzuri unawaambia. So, I have learned to keep it negative mpaka kieleweke. Ya bwana ya Chinedu ametutumia 100.
Nein, ich will schlafen.
Bwana ya Chinedu ametutumia $100. Tunashukuru. Yeah, yeye ndiye amefungua mchango. Yes, he came yesterday on my wall, akapledge na akatuma. Yes. So tumeanza. I hope ametufungulia hiyo mchango vizuri. Yes. So anybody with anything, unatafuta Eve, unampatia. Yeah, Eve ata announce the amount tarehe 5 April. Because mwenye amelipa rent anataka pesa zake back. I hope I'll be able to refund that money soonest. Yes. Nani anachangiwa? Did you get your beautiful bed? No, I have not picked my things. I'm yet to. I'm yet to pick my things from wherever I kept them. Tutaenda pamoja. We will go together and pick my things. Yes. Ulikuwa rock bottom. Yes, I was rock bottom. I ended up on the streets of Germany with my children. Yes. And I picked up the pieces, and now I have to work hard to build myself again. God is going to give me another chance. Jesse, Jesse, guten Morgen. Good morning. Jesse, Jesse amenisalimia na Swan. Thank you. Bibi, guten Morgen. Mbele iko sawa. Yes. I'm going to be a very good example of Jesse, Jesse, thank you. I'm going to be a very good example of somebody who can lose everything and still start from somewhere. Musi lose hope. Jesse, Jesse, thank you. Musi lose hope, guys. Wow, Jesse, Jesse, thank you. Thank you, baby girl. Sasa, mdogo mdogo, tukiendanga, mdogo mdogo, God atani bless tu with time. Oh, hope is not lost. Oh, I have not lost hope. Oh. Mbele iko sawa. You look better today. Really? Ndio nimeamka. I just woke up. Uko beautiful. Dankeschön. Aya, nendeni mnini. Mundeni mriposti baji yangu ili tupate, tunaomba usaidizi. Nimeshatengenezewa badge. Nendeni muisambaze. Nendeni msambaze hiyo badge ili si nilishawekwa kwa newspaper. So I hope Watu watajitokelezea wakuje wanisaidie. Nilishawekwa kwa newspapers, nilishawekwa kwa mablogs. Help me to spread the news. Alafu ma-analyzers pia mnachukua hizi videos mna analyze ili ifikie watu wengi. Yes. Me, I'm not ashamed of being judged. Bora nisaidike. Bora nipate usaidizi. Watu wananijaji, mtanijaji baadaye. Kama niko kwa kitanda yangu nang'orota. Hii si lip gloss. Hii ni Arimis. Hii ni Arimis. Nimepaka Arimis. Yeah, wacha wani market. At least watu watajitokelezea. Gadget ziko wapi? Tumezimiss sana. Kwani ninaongea na kikombe? Hii kitu ninaongelelea ni kikombe. I thought I'm using a gadget to talk to you. Ati gadget ziko wapi? Kwani natumia blackboard? Una trend nyako. Nataka ni trend kwa ubaya. I need that negativity. Gadget ndio hizi zilipasuka. Shetani alinitembelea aka make sure everything is kaput. Gadget ndio hizo na zimepasuka zote. Kama unaweza kuninunulia simu pia sitakataa. Huyo mtu ameulizia gadget. Kama unataka kuninunulia simu pia sitakataa. Gadget is not my agenda. Gadget is not my agenda at the moment. Agenda yangu ni rent. Rent na kuchukua vitu kwa container. That's it for now. Zingine zitakuja mdogo mdogo. Moyo wangu unadunda dududu juu furaha. Thank you Jesse Jesse. Asante sana. Si ni hivyo guys, mi nimekuja tu kuwasalimia. We meet later jioni. I'm taking Michael kuona nyumba. He's still sleeping. Akiamka nitampeleka aone nyumba. Yes, aseme kama ni mzuri ama ni mbaya hivyo. Yeah. So we will meet again in the course of the day. Napigia Michael kelele, analala. Michael is sleeping. Yes, analala. Wa, huyo ni nyako. Kweli things change. Kuja hapa na level yako zero. Block, confirm. Vitu uchange. Kuna mtu amekuibia kuku kwenu, unakuja kunitafuta. Ati vitu uchange. Na sasa rent tujipange miezi ngapi? Miezi 6. 6 months from now. Mpaka August. Si niliwaambia I need 6 months to stand on my own. Yeah. 6 months mpaka August. April, May, June, July, August, September. 6 months. How much? 10,000 euros per month. 10,000 euros, Tindi Closet. 10,000 euros, 1.3 million per month.
Wacha niwaweke nyimbo.
I made it through, and I don't know how I did it.
Mtu wangu analala.
I made it through, and I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it through. This is my testimony. I made it through, and I don't know how I did it. I made it through, and I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it through.
God came through for me.
I believe you also have your own testimony.
God came through for me.
Woo!
Oh yes, he did.
You made it through, and you can't tell how you did it.
And you don't know how you did it. Mimi yangu ni God.
You made it through, and you can't tell how you did it.
I killed one bird with three stones.
But one thing I know, Jehovah took it over. Hey! And that is how you made it through.
Through. Alafu mjitayarishe vile tutanunua jikoni. Jikoni tulitupa. Na jikoni ndio ofisi ya Nyako always. We cook there, we tell stories, we do everything in the kitchen. Muone vile mtanunulia Nyako jikoni. Tunaanza na fridge, microwave niko nayo, staki. Oven, vitu tu vikabati, utensils niko nazo. I don't need utensils. I have everything. Jikoni yenyewe ndio I got rid of. So muone vile Nyako atakaa wada, vile Nyako atanunua jikoni. I made it through.
Upstairs, are we together? You made it through, and you don't know how you did it. You made it through, and you can't tell how you did it.
Three birds with one stone.
But one thing I know, I don't know whether you know too.
9. You kill one bird with three stones. I don't know. It's the other way round.
Jehovah took it over, and that how you made it.
I kill three birds with one stone. I don't know. It's not possible.
Did we? Did we? Did we? Did we? We made it through, and we don't know how.
How we did it?
Woo! We made it through, and we can't tell how we.
Three birds with one stone. Okay. Nyakanyikela, nango.
But one thing we know, woo!
GK, nango. Sijawahi teseka jamani hivyo. Haikuwa hata kuteseka.
Can you say that again? We made it through,
It was just missing my own place.
and we don't know how we did it.
Because everything was being paid for. So siwezi sema niliteseka, but hiyo ni life siwezi takia mtu wowote.
We made it through, and we can't tell. But one thing we know, Jehovah,
Mtu ako used to kwake, you do your things and then boom. It was not easy. Haikuwa easy.
give him glory.
Chezeni na live goal. Ama nifunge live, nitarudi baadaye. I will come back later.
I made it through, and I don't know how I did it. I made it through, Tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over. And that is how I made it through.
I made it through.
I made it through.
Don't know how I did it. Chezeni na live go.
Come on, sing. But one thing,
I made it through.
louder. Oh, I made it through.
Guten Morgen.
And I can't tell.
I
And that is how. Shoot it.
made it through.
I made it through. Woo! And I call. But one thing I know is Jehovah. And
I made it through.
I made it, I made it, I made it through. Woo!
How I did it. You guys, tuonaneni baadaye. Nitarudi lives masaa ya bere. Gefrühstückt schon. That is not right German. Anne Njuguna. If you cannot speak German, just write English. Okay? That is very false. Don't write something like that again on anybody's life. Don't rush to write German when you don't understand it, tafadhali. Yeah, German is a very difficult language to be messed around with. Be sure you know it before you write it, tafadhali. Ja, hast du schon gefrühstückt? Dankeschön, Cindy. Nein, noch nicht. Ich werde vielleicht in... Wir haben hier keine Küche, wo wir wohnen gerade. Ich esse oft draußen, entweder fast McDonald's oder KFC oder Duna. Ja, ich überlebe sogar. Ich muss Geduld haben, bis es ist soweit, ja. Ich habe keine Möglichkeit zu frühstücken, gerade wo ich wohne. Deswegen. Yeah, but I have to be patient. So guys, kwaherini, we meet baadaye. We meet baadaye. Thank you for your presence, for your presence.
Vitu mademu mnafanya huku online for the sake of money, pesa tu.
Kuna zingine mnaona hata it's not the sake of money, Dula. Na wengine maybe when they were in school they were not known. Unajua kuna hao watoto wako shule alafu wako peke yao wana upweke, si wale wa kelele kelele. Sasa nafikiri ukiwa watu wazima wakiingia katika this modern life so called, wanalipuka, so they do things just because they see like the viewers ama wanatajwa tajwa, so they exaggerate the issues. Baadaye ndio maana kuja wakalia juu wamechanganyikiwa.
Unajua Hannah amekuwa kwa limelight kutoka kitambo, mpaka alikuwa kwa kuna nini hii station za Kikuyu Inooro, alikuwa na act ma movie huko. So I think ni the more wana hii si ndo nilikwambia ya TikTok iko addictive, unataka kukaa kila wewe ndio una trend trend. But ya jana ni kama alichanganyikiwa aka nini, yani hadi hakuweza kuficha tabia zake.
Na vile mlitusi mpaka mama Ana, mkatusi mpaka baba yake Captain Samir. We Ndio maana waambianga mkiingilia vita za watu mtabaki hivyo hivyo hapo, kama hamueleweki, kama mazombi. Nilisikia akisema akiwaambia eti mkienda mahali mpate na pigwa na tusiana, mnanisaidia kutusiana. Kisa juu wafuata mtu. Hapa ni unayempenda akupendi, anapenda mwingine, anayependa mwingine. Ndio hii video sasa. Unayempenda akupendi, anapenda mwingine, anayependa mwingine. Ndio hii hapa. Ona Sabrina wewe wapenda Captain Samir, Captain Samir hakupendi. Captain Samir mwenyewe wapenda Hana.
Sioni kama ni mapenzi, naona anataka kummanipulate ndio akirudi US amchafue ile kumchafua. Ile si atuambie, si niliwaambia ni malaya. Sasa alikuwa anamwita majina kubwa kubwa. Asidhani.
Alafu mwaenda mwakisiana kwenye live, alafu mpaka hata muoneshana matiti mbele za watu jamani. Mkirekodiwa mna block au mabloggers mna block. Hey. Mimi hata jana niliogopa kupost hizo vitu yani kwa sababu zilikuwa zinaajabisha. Zilikuwa zinaajabisha yani hata hujui ungezitazama hiyo video mara mbili. Mara matiti iko nje, umekisiana, umeshika Captain Samir huko Muzigidi, kidogo kidogo umeshika ya Sabrina. Yani vitu ama ni pombe? Ni pombe?
Hiyo ni mbaya sana, inaweza kufanya ufanye vitu asubuhi ukiamuka uko like wa ni mimi, inakupanga stimu ingine, alafu unaona uko world ingine yako.
Wewe King Master, wewe na wewe King Master nakuona umeingia hapo. Wewe na Cindy mnaendana. Kwa milia hapo. Yaani huku watu wenye mna date huku kwenye social media mnatupea pressure. Si King Master, si Samir. Kwani hiyo pombe mnasikiagaje mkikunywa inafanya mnafanya vitu kama hizi? Kwani mnasikiagaje?
Dula, kumbuka ile interview ya Maureen actress na Hannah, what Hannah commented, what she said, and that is what her stand is.
We, kweli pesa ni mzuri. Yaani ukiwa na pesa yani, hey, utafanya watu wachizi. Yaani hii yote ni juu ya pesa ya Captain Samir yani. Nyinyi mko sure Samir ana familia, yani ana watoto, eh? Hawa wanaume wetu wako US, ukiusikia wakiongea wanasema nilikuja US 20 years ago. Hakuna mwenye nishisikia akisema nilikuja US 2 years ago. Wote ni 20 years ago, 15 years ago. Kama chai ya jana ya nani ya huu boy ex wa Tiff. Si unasikia akona wife na watoto. Na bado wako na tusamabani huku kwenye TikTok. Yeah, and it is more into another. Hapa ni kama Sabrina na force issues. Ama ndo wameanza kushikashika tu pesa sugar free. Hapa lakini na respond. Mama Sita nataka kuona ile ya deep kiss. Ya kiss na matiti yakitokelezea nje. We mama Sita koma, tumefunga.
Samia anaweza kukosa kufocus na huyu dem juu ako mission yake iko kwa Hannah. Mi naona hivyo, but it's about time. Wacha tupe time tutaona. Mi naona anataka tu just kuruin na kuprove something.
Yeah.
Kulingana ile vile walikosana mara ya kwanza. Simwamini kabisa.
Guys, ngoja niwaambie kama kuna vita itakuwa kali ni ya Sabrina na Hannahbenta. Na Captain Samira atakuwa tu yeye mwenyewe amekaa kwenye kochi lake anasikiza tu na champagne kwenkwe. Ana pop the champagne kwenkwe. Ile vita itakuwa kali. Hao wanawake wawili hao. Hey. Ngoja ngoja utaona. Kutakuwa kumoto hapa TikTok. Na bado watu wata take sides, watu wa team Ana watakuwa wanampigania. Utaona tu. Good morning Muguti. Ama Captain Samir ndo RBO na sudo yake na hatujui.
Hapana, accent ni tofauti. Nani usikiangi vile ako na nini cute. Huyo akiongea tushajua ni Kisii. Unless anajua kutune accent.
RBO anakuanga compost. Watu kwenye comment section wanasema amechange walking style, amevunjwa mguu. Eh? Watu wanasema amechange walking style.
Tungoje. Yao sio mchezo hiyo sekta.
What can you see guys?
Na anaifanya na Sabrina.
We, mambo ni live live. Hey,
Blue lucky wewe.
Bila watafuta nini hapo wewe? Nani Ramadhani?
Zoom vizuri, ati uzoom.
Mambo ni vulai vulai wenye wakuona usiku. Hata braja vaa alafu amevaa shati. I thought ukivaa ni kashati ama nini. Hata ingekuwa top ni sawa. Ilikuwa shati na jacket.
we. Yani mambo alikuwa ni live live.
Leo utavunja saumu wewe.
We, watu wanauliza hili kwa Tifidoli ama hapana, hii ni Hannahbenta na nani.
Ati na tuzuri Juliet.
Sasa kutrace hiyo kiss, kuna mahali kulikuwa na kiss, kutrace hiyo kiss haki nani? Haki Mama Sita. Mama Sita anataka hiyo kiss. Kuitrace yani place hiyo kiss iko. Ilikuwa kwa video gani? We,
Hizo video zimefuatana, ukizichezesha zote utaona. Amemkiss mara mbili.
Hebu wacha tu mbona tusisikize recording? Si tuisikize. Ala, kwani iko nini?
Na ya chini zimefuatana hivyo, Ankusha amezipanga poa.
Ngojeni ndivyo juu, ongeeni dakika moja kidogo, niende pause nirudi dakika moja.
Okay.
Niangalie kitu hapo.
Sasa tukiulizana jamani, huyu msichana mwingine ni kweli anakaa hana raha. She's like she's disturbed a little bit. Alafu ukiangalia unaona kwamba Sabrina anafuatilia Samiri, Samiri hata hageuki hata kidogo jamani. Hata ile kudanganya mtu jamani na kasmile. Hakuna, kumekauka. Anamwonyesha mgongo. Wa hata kama ni mapenzi sitaki, wacha ikae. Kama ni pesa, pia naweza zihepa, naweza zisamehea. Sababu hiyo madharau ni kubwa. Hiyo madharau
Na deja vu. Deja vu, unaona ukiangalia vizuri, it's like Samir when he was coming hakuwa into Ahana. But sasa maybe there are some conditions amepewa. But reality, Sabrina is not happy. Hmm? Sabrina is not happy.
at all, at all, even a blind can see that girl, she's suffering inside.
Unless Sabrina ni mrengo au watu ni wa mirengo wote wawili bi wote ni bi, so they have to play with nani kucover all that, but unaona vile kitu pombe inafanya.
Ah, nimeelewa sasa, nimekushika Feva. Niko hapo sijaona.
Both are that.
Mi naweza sema hi guys.
Hi, good morning.
Morning, morning Shamil.
Morning. Yeah. Mi naweza sema Samir anapenda Hannah, manake Hannah ana entertain hizo uchafu zenye anataka, umeelewa? Lakini Sabrina apewi hiyo attention kwa sababu labda anakataa hiyo kissing kwa kamera, kushikwashikwa, umeona? Kuna mademu huwa hawapendi ile kushikwashikwa, umeelewa? Si eti kuwa nani Samir anapenda Hannah sana kuliko Sabrina. Kusema ukweli, kuna mademu hawapendi hii uchafu online mbele ya kamera. Hata mi niko shy kwa kamera, eti mtu ananigusagusa ananikiss, lakini Hannah ana entertain Samiri, anaona kama anapendwa sana, lakini mnaweza fikiria hivyo, kumbe Sabrina ndo anapendwa zaidi kidogo. Aka kademu kana heshima, ni venye tu yani wanamvutavuta kwa hizo makamera, Hannah anamvutavuta, lakini unaona hataki. Hata jana kwa hiyo live nyote kama mlikuwa, si mliona udemu alikuwa hataki, lakini unapata Hannah ako kwa mapaja, anamdansia, anamtwakia, anamkiss. Mi nafikiria hivyo.
Juu
Okay, mimi
Hapo ni kitu, hapo ni kitu.
ukiangalia
and then mi naweza sema naweza kusema that's not true because nikiangalia hizo video venye zilikuwa nani huyu Sabrina, she was like bitter, hakuwa anataka sijui ashikwe shikwe because more attention was from Hannah. Yani kila kitu alikuwa anapewa Hannah, hata akigeuka hivi ni Hannah, anashikwa hivi, anafanywa hivi, lakini huyu as a woman, hata we mwenyewe if you really love somebody and then somebody does these things to you in front of you and everything, uta feel jealous. So it's not that ati hataki ashikwe shikwe, hataki sijui afanye. Wakati wakiona yeye kwa nyumba, si alikuwa anashikwa shikwa kwa live, alikuwa anafanya vituko kwa live. Why yesterday hakuwa anataka? It was nani? It was wivu. Anasikia kiazi. We women, we are jealous even if we accept like to be two or three or four, but kuna kale kakitu tu kama as a woman uko na kale ka jealousy. That's what I can say.
Na sasa kweli lazima mtu akae na mwanamume kama huyu jamani, na vile Sabrina mrembo. Ah.
Juu mi naweza sema Sabrina maybe she doesn't like the man, she's after something. Hayuko into that man, alafu maybe hiyo wivu yes inaweza kuwa, but her target ni akule huyo mzee do. Akishamaliza utaona Sabrina, she's very young and beautiful, utakuja sikia tu Baada ya siku kadhaa, si nani asijui Nancy alikuwa na she was also beautiful and she left. Yeye akaingia. This is just people I want to use this man. And this man is also stupid because whatever he is doing, it's not like a real man does. You can keep your things private and if you're really serious, but these women will use you properly. Properly. Hata huyo Hannah, hata huyu nani. Alafu pia concerning RBO, I think RBO and because they are all Kisiis, RBO na Samir, they were talking nyuma ya tent, wakasema wakave hii story, waongee hivi. You know these people, they talk nyuma ya tent. So maybe even the finances, everything ni RBO ndo alikuwa anatumiwa maybe na huyu jamaa ndio afurahishe Hannah. But at the end of the day, nani RBO ilikuwa ni kama kivuli inafunika huyu jamaa because alikuwa ashachafua before. So mi niona tu hiyo ilikuwa wana play about RBO, but everything was behind this man. That's my reasoning.
It makes sense also. Every argument is making sense. Hata ya Shamina makes sense. Ya Miss Independence ina make sense. Hapa kuna mchanganyiko kidogo ama it's just a movie they are showing us. Unajua wame plan wakasema okay, Anna she love acting. Sasa yeye ndio captain wa kuchanganya mambo. And then she love this touch touch. Maybe let's hear somebody else.
Ukiangalia vizuri when this guy came and all we knew was Sabrina when they came wakiwa Airbnb and all that, and then all of a sudden Anna resurfaced, and when Anna resurfaced, they were in her house cooking nyama sukuma, and this guy lady is the one who was cooking ugali. She was not happy. Anna alikuwa anashinda akiendaenda nje, anarudi anaongea, "Babe, babe, babe." These people are into something, and I think it's a condition they've been given by this guy, because Samir is a narcissist, and a narcissist with money will have even three or four women in one house. Atakuwa na wasichana because ukipenda pesa yangu, you'll have to do what I want. And those are the conditions I think these ladies, and Sabrina doesn't seem to like what is going on in public. She doesn't like what is going on in public, because how does Anna even get drunk to an extent of kissing this girl? Eh? Why is she kissing this girl? Hannah is playing too far and she doesn't like playing it dirty. She doesn't like playing it dirty. So long as she is going to meet the cost of her 75,000 rent, maintain her car and her lifestyle, she will do anything. And if you angalia vizuri, most of those ladies, especially your area anaishi, they don't care. They don't care what they do. So long as at the end of the day, they have their back, something is in their account.
Yeah, that can also be. I mean, it's very confusing kind of.
But let's be honest, every woman wants money. And if you man, you are showing me money, I will do anything. Saizi life is hard, guys. We should also not blame them because they are in the mission. They are looking for that cash. Saizi huku kupata kazi ni ngumu, everything is very hard. So wacha wachume, wakimaliza waende. Eh? They'll go to the next client.
Angalia Miss Independence sister, angalia hapa sasa, ukilipiwa nyumba ya 75,000 alafu mtu aende aje mwingine, je, siku ile utakao huwezi fanya hiyo kitu kuchekacheka, si uende tu nyumba ndogo ama ukae na mmoja mfanyie kazi nzuri akujengea hata kama ni mahali padogo. Si lazima uishi kwenye area ambayo utazima uchume every day.
Sasa unajua hiyo reasoning yako ni kama yangu mimi na wewe, because we know what we want in life, we know what we want to achieve in future, but some of these people, they don't think about the future, they don't think about themselves, they only think about the fame right now. They just think about today and to enjoy life and to do everything, but they are not focused on the future, and that's why they are doing all this rubbish online.
Yeah, because it's crazy. Because I mean,
It's not about fame. These people are not out for fame. It's about money. It's about money. It's about meeting their expenses. It's about meeting their bills because they don't want to live in Kilimani. I don't think you'll get a house that is less than 50K. And if you get these new apartments, ndio hiyo 75 ikienda juu. So you have to work hard, hata kama unaenda ku hype kwa club every day, so that by the end of the day, your landlord doesn't auction you. Mkiangalia hata lifestyle that time, this lady who is in Dubai, Becky, her lifestyle was she would do anything on her laptop, the cam business, and she was paying her rent and maintaining herself. So this lady are just too much. Unless maybe sisi ndio tumezeeka. Mi ninasema maybe sisi ndio tumezeeka. Na kama tumezeeka, how comes our children are not behaving like this? How come our daughters are not behaving like this? Because tumeambia our daughters, this is how you need to live, this is how to respect your life, respect yourself. Unaona? Because a normal girl cannot do this. A normal girl with a normal mother cannot go on life to be doing all these things. And utakuta hapa wako Quiver. Because Quiver you can do anything in anything and nobody cares. Well, this is sad for young girls.
Wako Mombasa nafikiri ama hawako Mombasa?
Aliacha wakiwa Kisii, nikasikia akisema anakuja Nairobi, sijui nani akikuja Steve. Huyu na Steve. Sasa sijui juu nilisikia alikuwa anaambia Mwiti like ako Kisii and then after Steve Nice amekaa Nairobi, pia watakuja Nairobi then arudi Kisii. So sidhani hiyo ni Mombasa, ni between either Nairobi ama Kisii.
Kisii, ne? Ah, okay.
But tusitetee pia huyu dem anaitwa Sabrina ati ako na dignity. Dignity gani as long umeamua yani cause hii si marriage to agree kabisa, wenye wako wameolewa watu two wives to agree kabisa, juu kama ni two wives anafaa leo na kuwa na huyu huku kwingine. But hii three hii wala sijui tuite three sama, hii ni just immorality to see paint into ama tutetee wote, yani either ama huyu wote they are toxic na it's about money, na wacha waenjoy watafute juu si hatuwezi wapatia pesa, wacha watafute na njia zenye wanaona ni poa, but tusitetee mtu yoyote. Hii ni immorality, iremain ni immorality wakitafuta do.
Yeah, that's true. Otherwise mtu atakuja kwenye kamera. It makes sense. Kwa sababu kama ungekuwa nini unataki hiyo maneno utakuja kwenye kamera kufanya nini? You won't. Lakini I usually wonder how they walk even in the street or how they face their families. Ooh, I'll feel shy. No, I won't even come to that stage of starting so I can feel shy. That is a bit too much. But it's new generation. I think they see these all things in movies and they think it's true. Wanafikiria kwamba vile vitu wanaona kwa movies is the really true, but it's not.
This is marketing herself because after there's someone who knows after this guy goes, I'll be able to take up this girl and do what she will do whatever I want for the sake of money. The way you carry yourself anywhere, tuseme hata as ladies when you decide to go out, the way I'll carry myself on that table is the way the men around the joint will look at me. If I am there and I'm flirting right, left, and center, you'll get flatters too. But if you're there and seated calmly, dancing calmly, taking your drink calmly, you're dressed well, you will get a gentleman pia mwenye anakuja kukaa na wewe. It is the way she carries herself is the next move. Na ata move higher and higher mpaka huko juu. Huko juu. Na huko juu ataanza kuweka matiti, atuwekee matako, atutengeneze mapua. Na hawa ndio the daring ladies who will be doing the Dubai potty party.
Because desperation ndio imefanya wasichana are doing the party party. Kapewa sahani mzima, and it's happening in Kilimani. It was only in Dubai and Mombasa, but now it's in Kilimani. Pewa a whole sahani, lamba yote, get your 1 million. And that's how wanaanzaga hivi vidogo vidogo hivi. Well, it's sad. Cynthia, huyu Cynthia kwa hapa chini. Imagine you can't do all those things if you're sober. A sober person cannot do what Hannah has just done last night. It's so shameful. Because Hannah, me, the way I started seeing Hannah on this app, she was selling, she was always going to Uganda, getting clothes na kina Mary, selling in her house. She was so busy. And that's where she got attraction from so many people. And that's how I think na hizo mafoto session zao, mafoto shoot, she got Baba T. But if she worked
With Baba T, they were not together. Favor.
smart, eh?
Favor, with Baba T, they were not together, Oda.
No, they were not together, but she was flirting with him.
Ah, okay.
But I think Baba T sensed a danger. So when she stopped doing all this, otherwise, if she could have been working smart, she could have been getting brands to work for pia yeye.
Favor, point of correction, Baba T na nani si kwamba ati ilikuwa ni one sided.
Unfortunately,
This one, both of them walikuwa wamepanga, they do this so that they confuse the congregation. And then it was like to market themselves. Unajua, we can decide me and you tukuje nyuma ya tent, nikwambie let's go on camera and we do A, B, C, D so that we can get followers and we can have like a group of people. So people loved this Baba T, and also people loved these people. So they gain from each other. So their relationship, it was purely friendship. But kwa camera, they were showing that they were having a thing, but there wasn't a thing at all.
Miss Independent, kindly allow someone to be finishing their point, because all we are discussing is we are all entitled to what we are discussing, because we are not discussing behind the tent. We are discussing at a glance. What are you seeing in front of you? Because behind the tent, we don't know what happens. Even us right now, we are just discussing what we are seeing in front of what Dula has placed for us. After that, we don't know. And I think host, kuja utuwekee timer,
Yeah, I can put timer also kama unataka nikuwekee.
Tule atakuwa anakuja unamwekea. Tuweke timer ya 5 minutes each person akianza mic. Oh, umeniwekea?
Eh, answer. Sorry, sorry for everything.
Okay.
Sikuwa na intention ati ya kukukatia for the like for no reason.
Wewe chukua tu time, nitakunyang'anya yako. No, we are just discussing, and it's on a positive side because we have sisters who are their age mate, we have daughters who are their age mate. And what my daughter will present for me in front hapa is what I will deal with. As a parent, what ni mob? 5 minutes ni mob. What your daughter or your sister present for you hapo mbele is what you deal with. And what Hannah has presented to us, she has presented to us a reckless girl, a careless girl, a disrespectful girl. She does not care what people say. And if you are a young girl and this is how you behave, that means you have even disrespected your mother, your elders from home. Ndio hiyo alipelekwa Kisii. You met the mother of the guy.
And then somebody takes such things and present to them ati, ah, na si huyu ndio msichana mwenye mliletewa, huyu matiti iko hapa nje kwa bar. And you know, in the village, everybody, all those oldies, when you go to the bar, wanajuaga bar ni ya milayas for milayas. Hakunaga mtu utaconvince, hakuna an old man utaconvince from the village that hapana, mi nilienda tu kukunywa maji. In the village, oldies, everyone knew that anyone who goes into that bar anaenda kufanya bad manners. So it is what we present, just the way everything that is going on on social media, everything people are presenting is what people are going to judge you with. So at the end of the day, are you a brand or are you not a brand? Because everybody is a brand at their own level. We ni brand kivyako kwa hiyo nyumba yako na vitu unafanya. Mimi ni brand kivyangu. But if my brand is going to bring me in front of the camera on a TikTok kissing a fellow lady, matiti yangu inamwagikia huko chini, while si kuna boob tops, kuna uacha boob tops, sports bra, very nice sports bra. Suvae zingine naona wanavaa zile zinawamwaga nje na wananini. But what she has presented to us is wrong and is so disrespectful to everything. Na hii 5 minutes ni mingi hata nashindwa kumaliza. Miss Independent, uta reduce.
Mtoto must maliza unganisha afterwards. Yeah, baadaye utanini.
Where take the mic, give the other person.
Bado one minute. Okay.
Ongea.
So David, unataka kuchukua mic?
Yeah, nitachukua tu kama. Yeah, vile naweza sema ni hivi, nitasema tu in general.
Budula, tupatie hizo za Udaku Trends, enda Udaku Trends.
Unajua the thing is that
Deja vu, maliza na hiyo 1 minute yangu.
yeah, unajua the thing is that ile kitu iko ni kwamba wanaume siku hizi pia wamejishukisha bei. Zamani mwanamume hangekubali kushikashika mwanamke ambaye ameshikashikwa na mwanamume mwingine. No, they were too proud. They were too proud for that. They could not even introduce a woman ambaye anaambiwa yeye ni mtu wa kuzunguka na wanaume mtaani. Yeah, but because the men have reduced themselves, they take this comfort, wanasikia comfortable na mambo kama haya, so it continues. Utaona kama vile Samiri sasa amefanya mbele ya kamera. Tomorrow utaona Hannahbenta atapata another guy from the same TikTok, and the guy saw her being kissed in public and be touched anyhowly. Sasa unaona these things is a kind of they are adapting another culture which is not good. You understand? The men have to value themselves. They have to come back again and be masculine because weakness, it doesn't mean it's the strength. Even the mind and the tabia. I mean, they are not. And that's why we are seeing so many stupid things going on in the mtandao, kwa sababu kama unamfanyia mwanamke ambaye unampenda namna hiyo mbele ya watu, ni kumaanisha ati hauko na yeye private, eh? Ni kama mnamkula mkiwa nyote na mpaka TV na those millions of people, thousands who are watching, eh? Yeah, we can call it even for pornography in a kind of a way, a smooth one, and that is wrong. You understand? But the thing what usually remain is that the woman will be painted bad. The man can still continue and nobody will ever say anything about it. So it's the ladies themselves to love themselves and to value their dignity. Could you value as a woman? You know, you say that, no, I'm doing this up to there, and up to there I'm not doing it. Mm? No, Miss B. It's not about that. It's about mlikuwa mnafanya nini. You can have even 30 exes. That is not the problem. But the problem is that, yeah, ukiwa mbele ya mtu kujionyesha vile unashikashikwa na nini. I mean, the value decrease. That is the truth. Ile appetite inaweza toka mtu.
Lakini sasa siku hizi watu wanapatwa na appetite instead. That's what I was trying to say. Unajua si ati nilikuwa sijashikwa, no. No, it's not like that. Lakini you understand what I mean. I mean like, you value yourself. Kuna tabia zingine mtu hafanyi. That's just that I wanted to say. Asante, hata si usiniongezee, me I'm good. It's independence, patia mwingine mic.
Ni mimi ama? Oh.
Miss Independent, wewe MC, ujue wewe ni MC.
Sorry, sorry. Sorry, sorry, niko na nani na blend kitu.
Hebu
Ni nani unasema? Nini unasema?
ni Karan, mpatie 3 minutes zake.
Okay.
Mi hata 2 minutes aishangi, sijuangi kuongea bado, communication yangu kuangi nzuri, but for ladies, young ladies wenye wana come up, at least be genuine in what you do for the sake of the future. Tumeona wengi walipitia nje ya na anataka kupitia, yes, wako relevant, but still unaonanga platform zingine hawapatiwi juu ya hii vitu kama hizi. Alafu hizi ni vitu zinawekwa internet, my lord, mi hata nashanganga kwani watu wengine wakuangi sensitive, like mama yake ako hapa, yani watu wengi tu, like hata kama ni do, at least wenye wanataka ku hao mademu wa age za kina Hana, tafuta tu kitu kama okay vile huyo nani anaitwaje, Baba T na Hana vile walianza kujimarket, Baba T alichoose the positive side. So hata ukitaka kukua pale juu, tafuta positive juu positive will always utakaa na wasee wa, yani tunaitangaje watu wale wabigi wabigi, like people who have their dignity. But ukitry kuenda na hii njia ya kuwa immorality, yani you feel like you don't care cause you need money. Ukweli nani anajimarket sahii atapata wanaume wengi watamfanya juu kuna dirty things huwa zina happen Nairobi, I know. So atakuwa kuna ule, hata jana hiyo video peke yake najua ni vile tu hatuwezi ongea, kuna watu wengi kwanza yenye tuko na huku ulitamani hadi mwanaume juu ya hiyo video. So they are, I think wanaeka tasema aje immorality, yani kuna agenda ya hiyo kufanya hizi vitu online. Hauwezi fanya tu just for the sake. Kuna agenda na kuna kitu wana gain.
Ngoja kidogo Karo. Ngoja kidogo Karo nimuite Dula. Host, unaweza tuzumia mali safi kama uko karibu. Dula, kama uko karibu unaweza tuzumia. Sawa Karen.
Yeah, so try to vibe with positive things kwa hii online kama uko na future, but kama una future you can go negative way cause hakuna vile tutaku advise juu saa mi ku advise Hana hata hizi make sense cause hata ataniuliza utanilipia rent, surely siwezi mlipia, but alikuwa in a good track. I don't know mbona alipotelea na anaweza angalia kina Maureen walikuwa pamoja, akina huyu Tiffany wenye alikuwa, see, they choose the positive way and they are doing well. It's not about hati ukisi wanaume different. Huyu Samir ali trash Hana sana. I don't know mbona ali choose that way na alikuwa na limelight poa. I don't know. But anyway, wacha tusikie basi mali safi.
Kama unataka kuja game yangu, why are you talking about it? Why are you talking about it? If someone don't want to come on her match, why do they talk about it? Takataka zingine hata najua haizi kuja kunigift, so why are you talking about it? Unataka niongee ndio niseme mimi ni mbaya?
Ana address nani?
Alafu unaniambia oh, sijui aliniomba sijui nini.
Diana. Diana alisema atamjibu.
We are friends by that time na nilikuomba ati ndio kitu zile za nianika na we kwenda. Nizo matako zangu sijui zimekaa nini mosquito.
Ana address Diana.
Kama unataka kuja match yangu, just leave it. Hakuna mtu amekukataza usikuje, nikuje, sijakulazimisha, sijakuweka bunduki kwa kichwa.
Diana alisema kwamba hataenda kwenye hiyo match kama Githaiga iko huko.
Leave it. Stop talking about it. Wacha na wacha kuongelelea. You are not my gifter from long. Why are you talking about my game? Wewe si gifter yangu.
Wamegeukana.
Unanichokoza nikiongea ndio useme Chezare that nilikuomba. Nilikuomba nini? Wengine walikuwa wanatutumia 100,000. Usifanye niweke picha.
Sijalazimisha mtu guys. Ujisikii kama ujisikii kukuja on my match. Sijakulazimisha. And stop talking about my match on your platforms.
Matako tatu. Hai.
Anasema ati game yangu ni ya troubles. Game yangu ni ya ukabila, kwani mkabila ni mamako? Usifanye nikutusi nikuweke mpaka picha yako hapa takataka hii. Why some people behaving like they are God, wako wani hao ni Mungu? Why you guys behaving kama ninyi ni wa Mungu? Are you God? Wewe ni God?
Are you God?
Mbona watu wanabehave tu kama hao ni Mungu? Mbona? Why you have to behave like are you God? Wewe umenifikiza mahali umenifika? Umenifikisha mahali nimefika? You are behaving kama wewe umenifikisha mahali nimefika. Kwenda. Nisitaki hata simention jina yake, nitakataka zingine hapa hata jijui, nikimention jina yake nitapea cloud. Nitakataka ingine hapo. Ako na kanyama kanyama imejaa sasa sijui nini, siaende akatwe nyama. Guys, sijalazimisha mtu kukuja game yangu. If you are not feeling to come, don't come. Mtu ni mzee zaidi anajifanya yeye ni mtoto. Ati oh sijui nitamwanika. Nitamwanika, toa message. Kwani ni nini? Toa. Nini ni stress? Toa hizo message. Kwani kuna jinsi gani ambayo hii hapa? We don't care. Sisi tunafunza na ulimwengu bwana. This is what I want to say guys. Mimi ni mali safi and nothing will change. When you are willing to come on my match, you are welcome. If you are not willing to come on my match, don't talk about it. Wacha kuongelelea kama hutaki kukuja. Wacha kuongelelea. It's none of your business. Kuna wenye wanafikiria ati hapa ni hao ni Mungu. Stop talking about it. So guys, mimi ni kwetu ati nawabembeleza juu ati sijui niko na match surely. Huyu ako willing kukuja atakuja. But don't talk about it if you don't want to come. Usifanye nikuanike wewe mwanamke wewe. Na usifanye nikuanike. Na ulijifanya hapa na mzani akakuacha. Akitaka kukula do. Usifanye nikuanike wewe. Guys, I don't force anyone to come on my match. This is what I want. Kuna wimbo inasema, kwa maana majaribu ni mengi yananishinda nguvu, wanaonichukia wanafanya vita. E Mungu, si wanaongea about my game because wanataka kukuja, wanaongea about my game ndio waharibu, ndio wa influence watu wengine. That's why they are talking about it.
Kama utaenda kwa kusupport Muthaiga, why do you have to tell me? Kwa maana majaribu ni mengi, yananishinda nguvu. Wanaonichukia wanafanya vita, e Mungu. Ne? Usasikia hiyo song? Kwa maana majaribu ni mengi, yananishinda nguvu. Wanaonichukia wanafanya vita.
Kumbe mlikuwa mpigane.
So guys, stop talking about it. Haya. Kuna hizi vya hizo mosquitoes tulikupigia kelele sijui tips and tips. Au matakataka wote wanapigania mabwana za watu. Hakuna kitu kingine hapo. Wanatupigia kelele tips and tips sijui nini. Wakenya naye mko idle. Umefika umekuja kwako umekaa hapo 20 2 points sijui nini. Unashangaa wale kina nani wanakaa na hao mosquito. Mabwana za watu tafuteni kazi bwana. Utafungua biashara bwana, utulie, kazi yangu kutembea na bwana za watu. Sijui tips, sijui tips, sasa matakataka zote. Wanawake mtafute kazi bwana. Umetazana na mosquito kelele tu kila wakati ti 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 ti. Sio ni nini walikuwa wanapiga kelele. Mabwana za watu tu hawana kazi. Ukiona wameng'ara, my comment section is better than Tiff and Tef. Inataka Tiff and Tef. Ukiona comment section you are special than those people. Those people they struggling with life. Hawa kina Tiff unaona wameng'ara hapa, wana struggling. Ndio maana wanapigania mabwana za watu. Wanapigania mapesa bibi wa bwana za watu wa bibi yao walijenga kitambo. Nyinyi mnapiga kelele kwa wasichana wametosana mosquito. Wanasema ti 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 mimi ninaona tu kama wanaimba kama mosquito. Na bwana za watu wanapigania, hakuna kitu kingine hapo. You wako hapa, wasichana wako hapa comment section, you are better than those women. Wanateseka, they wanajiweka standard life without money. Wanaweka life ikuwe standard na hawana pesa guys. So wanapiga, they just fight for each other. That's what they are trying to do. Nyinyi mnakuja mnadanganywa hapa they have better life than you guys. Comment section wewe mtu ya maana kushinda hao watakataka walikuwa wanapiga kelele. Akina Tiff. Wanapigania mabwana za watu tu, hakuna chenye wanapigania hapo ya maana. Mabwana za watu. Hakuna mtu akona bwana yake peke yake hapo. Na bwana za watu wanatongania hapo. Wivu, mtu anaonea mwenzake wivu. Hakuna kitu mbaya unaonea bwana ya mtu wivu. Kwa sababu ya sio mtu atarudi kwa bibi yake. Huwezi fungua business alafu mweka life high standard. Biashara ya salon huwezi kaa nao high standard. Lazima uongeze na pesa ya bwana za watu. So nyinyi mnaenda mnasanyana hapo mnasikia takataka za hawa watu. Mko better than them. Au matakataka wote sijui tips, sijui nani, sijui tips, sijui nani. You are better than them guys. Mimi nataka kuambia. Our wasichana they struggling to make life better. They're struggling hapo. That's the reason they come to fight for people husband. Nothing they fight for here, there. Ule tips ni Mkamba. Ule sasa anaweza pea hata nguruwe. Apate ndio joka anaweza pata hawa anaweza pea hata nguruwe hawa. Hata nguruwe wanaweza peana ndio wapate pesa. You are better than them. Nyinyi wanawafikia life hapa sio mnafikiri hawa wanaishi maisha gani? Hao matakataka wote hawa wanapigania mabwana za watu tu, hakuna chenye wanapigania. So I want to tell you wanasema wanatuwatch hapa. You are better than those ladies. Wana struggle. Those women wana struggle, wacha nikwambie. Umoja Public, thank you so much. So I want to tell you, wasifake your life hapa.
Sasa kabila ya mtu na kupeana za toana wapi sasa?
Wana struggle. The reason why wanapigana na bwana za watu, mabwana za watu, hao watu wanawapigania ni married people, married men wote.
That's what you want. Mkamba na bwana ya mtu what
Ukiona hapa ameweka wig. Nani aliniambia msichana amejua kuweka wig?
bwana.
Ati sasa yeye ni slay queen. Takataka kama hizo. Mbona flag ya Kenya inaanguka anguka? Kwani wamezaa ni roga?
Hi Gracie.
So wait a minute.
Wewe kuna bwana yako unatikiza kutest bwana za mtu, unataka kuvuta mtu kama si umalaya. Uko na bwana yako, uko na boyfriend yako, unatest bwana ya mtu. Unafanya nini kama wewe si umalaya? Si malaya nguruwe ya. Women, those women can do anything, guys. Wanawake kama comment section, you are better than hao wanawake. Those women can do anything for money. They can do anything. Akina Tiff, Hannahabenta, sijui Tiff au matifsi, hizo matifsi. They can do anything for money. They are desperate for money. They want to fake life. Wameenda kuishi maisha wamewashindwa. So guys, mkikuja hapa wanapiga kelele, you are better than them. Those people wazalala na nguruwe ndio wapate pesa. Taka taka hawa. Wacha niwaambie guys. So stay your life, don't compete yourself. Usicompete na hao. Usijaribu compete na hao. Hao watu waweza fanya anything for money. So nyinyi you are better than them. Wanawafungula life, wanafikiri life is better. Life is better. Ati wamekaa hapo kwa nyumba expensive. Wameenda tafuta nyumba huko. Do you know hao watu wameishi wapi? Kwa hizi mahomes iko hata barabara hakuna. Wanatafuta zile nyumba cheap, zile homes cheap. Ndio wana hutakaa mane utapata wanaishi. Atiza na benta nani, Captain Samir alimhamisha hapa karibu na tao. Hao watu wameishi huko Sakaola. Nyinyi mnadanganya mizi nyumba supu. Nyumba supu wapi? Nyumba ni supu lakini wanalipa cheap because iko ndani. Maleta barabara haijulikani iko wapi. So wanaishi huko side ya ushago. Nyinyi guys, don't compare yourself with those ladies. Wanateseka. Akina Tiff na nini? So wanapigania bwana za watu tu because they know the source of income ni wao mabwana. The source of income yao ni hao mabwana. Hakuna kitu wanapigania. So kama unafanyia kazi yako hapa kwa hii TikTok, unaishi kwa nyumba yako, you are better than them. Hao wasichana wako very useless. Useless. Hao wasichana useless. They can't stay that life without our mabwana. So that's the reason they fight for each other. And that's the reason they never keep friends. Usana anapenda keep rafiki. Usana wasichana wote ama takataka wote wakikeep friend, they can't because wameogopa the sources income watanyang'anywa. So nyinyi wanakuja kuwadanganya hapa, oh sijui my man, my man, my man na bwana za mtu. Mtu akichoka anaenda kwa bwana yake. Nyinyi unakuja kudanganywa my man, my man. Haya, tunaendelea. Okaro, wacha kudanganya Rachel Otuoma. Okaro, wacha kudanganya Rachel Otuoma na hiyo small change yako uko nayo. Umoja nani anadanganya Rachel Otuoma ni Okaro.
Small change tena.
Ajuza. Okaro, wacha kudanganya Rachel Otuoma. Hizi drama zote, hata hiyo kuinvasion, wacha nikwambie hao wataharibu. Hata wewe ukiinvite Rachel, hao wanawake wataharibu, wakina Rachel wataharibu hiyo invitation, wacha nikwambie. Wacha kudanganya Rachel Okaro. Because unamtumia small change, so you think as mdanganya vile unataka. Okaro, wacha kudanganya Rachel.
Amenikata off juu nimwambie ukweli. Aliona kama na support Dana Rose, but a friend is someone anakuambia ukweli. Mimi naongea ukweli hata kama niko na game, hata kama nita lose, hata kama nitashinda, it's none of your business. But truth be told, Okara wache kudanganya Rachel Otuoma. I want to tell you, when this thing started, I warned Rachel. Nikamwambia Rachel, this fight hautawezana nayo. Hakusikia. So look at where we end. Do you think familia ya Otuoma wanasikia vizuri wakiangalia hizo drama zote? Do you think the family of Otuoma, mama alizaa huyo Otuoma, anakaa mzuri akiangalia hizo drama zote? Do you think? Let us be honest and truth speaking. Mwache kudanganya Rachel, sema kweli.
Tunaruka kila mahali kama bata, iko kila mahali, haeleweki.
Wacheni kumdanganya. Okaro, I know you are sending to Rachel money. Wacha kumdanganya. Wewe ulipata mzungu, at least amekusaidia. Na huyo Okaro anafanya kazi gani kama si kukaa na mkibogoyo kwa nyumba? Okaro anafanya kazi gani? Uzile kichwa yako nayo sidhani kama ni nasi. Guys, mimi sitanyamaza when Rachel is my friend, watu wanamdanganya. This is what I want to say. Uagree na mimi, usipoagree, Dana Rose is commanding a lot of people on this app. I've been on this app and Dana Rose is commanding a lot of people on this app. That what and Dana Rose commanding rich people on this app. They can do anything to get your evidence of kucharaza. To agree. You and I will agree. Dana Rose commanding rich people on this app, guys. You can't fight umweze. They can even use money to get you. I've been on this app. Na kuna mtu anaweza kuambia ukweli except me. I will tell the truth. Mkipenda msikuje nani akina nani. Guys, mimi niko na game na naongea hivi. Najua watamwagika maeneo wangu watamwagika huku kwa Githaiga, lakini mimi I know what I'm saying. When someone is wrong, tumwambie is wrong. Mimi nimekuwa hii app. And let me tell you Maina. Okaro, your money can't fight the Dana Rose alone. Wacha kudanganya Rachel. Okaro, your money can't Okaro, Okara Toti, your money can't fight Dana Rose alone. Wacha kudanganya Rachel. Wacha kudanganya Rachel. Hebu sasa aibu tunapata hii hapa. Oneni aibu tunapata kama sisi Wajaluo. Angalieni aibu tunapata kama sisi Wajaluo. Eh? Angalieni aibu tunapata kama sisi Wajaluo. Hizi ni aibu gani? I warned Rachel, this fight is gonna end mabaya sana.
Chad, hata Rachel amenyamaza bado mnamkoko.
Hizi ni aibu gani tunapata kama sisi Wajaluo?
Hai.
It's really painful, guys.
Huyu ni attention seeker, anatafuta audience. Anakaa ni kama mtu ana campaign.
So TikTok imechange.
Yeah.
Saa hii Radio mimi anakwambia zote TikTok imechange. Radio ni mbaya, kila mtu radio ni mbaya. Karibu 3/4 of TikTok. Me, I warn you about this drama yote. Hamkusikia.
Station nyingi na shaharibu hata kana magifta na hata kaimgift.
Mimi ni mkonga hii TikTok nimekaa. Na mimi mmoja mimi kujaraza mwizi nishinda pia.
Anasoma comment ndiye anapata points za kuaddress.
Si moderators wangu sisi wanafanya kazi. Kwa nini?
Exactly. Saa ingine anakaa, huwa anakaa mbele analala in between the lines.
Unaona?
Yes, yeah.
Huyu ni wale wazee wa village elder. Village elders wale wanamkaga na story moja kuenda kwa baraza.
Anataka kuelezea kitu alafu anasahau.
So guys, mimi when thing is wrong, I will point who is wrong.
Malisafi si Mkenya.
Are you getting me, guys?
No, we are not getting you.
Mbona na So guys, when thing is wrong, tuambie mtu you are wrong. Mwacha aibu dogo dogo bana. Sijui mbona na hii flag ya Kenya. Guys, mimi sijalazimisha mtu kuja kwa game yangu. Kama hujisikii kukuja, ni shauri yako. Sijalazimisha, it's for fun. Kama umeona hutaki kukuja, wacha kudiscuss my game pia. Sasa umeona hizi aibu. Niliwa warn. Reja warn you this fight hautaweza. Hebu oneni aibu tunapata hii TikTok.
Aibu gani kwani? Rachel mwenyewe amefocus. It's almost a week hata ana aibu kwenye hizo story. Simuongeange ukweli sometimes.
Nini? Brother nisaidie nitoke kandi. Hebu tuma guest uniambie ni nini mbaya na wewe? Ni nani huyo? Nikusaidie nitoke. Hebu tuma guest fast.
Kwa mchango was already caught.
Ni nini mbaya na wewe? Mambo?
Poa.
Niambie.
Niko poa bwana. Si nilikwambia watu walinichukua.
Watu gani?
Si niliongea na wewe WhatsApp au maskari.
So unataka nikusaidie vipi?
Si bado niko ndani.
Uko ndani na simu?
Niliomba nipige simu.
Shida ilikuwa nini? So explainia watu wakusikie.
Ha?
Shida ni nini? Ilikuwa nini?
Sivyo venye nilichukua gari ikaharibika.
Ulifanya nini?
Venye nilichukua gari ikaharibika tukienda kwa Kinotuoma.
Okay. Tu explainie watu maybe ulitextia message na watu wengine wajui.
Sasa ndio hiyo. Oh.
What's happened?
Okay, nilichukua gari nikaenda nayo kwa Kinotuoma, so nikapata accident. Alafu the penalty walisema nilipe pesa, wakanipigia bei ya hizo the vitu zenye ziliharibika kwa gari ikafika 41 41,860 plus labor ya fundi. So
Na contract ilikuwa nasema aje?
penalty ilikuwa inasema ukiharibu gari unalipa, unatengeneza, I mean.
Kwani gari haina insurance?
Iko na insurance But mistake yenye nilifanya, sikusimama at the scene.
Ah. So my question is, uligonga gari ya mtu, ulihire gari, si ndio?
Nilikuja tu Kisumu.
Ilikuwa kayaya. After kugonga gari, Otuoma ilikufa, ilinulia gari ukaenda na matanga ya Otuoma, si ndio? And then gari uligonga gari ya mtu.
Sikugonga gari ya mtu.
Eh.
Sikugonga gari ya mtu.
Eh. So nini iliharibu gari?
Kwanza from the back aliniambia ni steering rack, steering rack.
Na uongo uongo hapo. Aongee ukweli, alifanya makosa.
Aha.
Steering rack according to hiyo kenye nilikutumia the short video.
So the question is, amekuweka ndani ya nini? Utatafuta pesa wapi akikuweka ndani?
Juu nimebaki na deni ya 20,000
So amekuweka ndani ya nini? Then umeshapelekwa kotini, umelishikwa lini?
jana.
Jana. So leo ni lini? Leo ni Saturday. So amekuweka ndani ya nini? Juu ulipe. Ukiweka ndani utalipa, amekupeleka kotini.
Bado.
Ngoja nimpigie huo mtu, wala sijampigia, ulinitumia namba yake. Because hafai kukuwa, mbona anakushika Friday na anataka gari nataka ulipe? Anataka pesa, anataka kukupeleka kotini kwa nini? Uko kwa station gani?
Central.
Central gani?
Kisumu Central.
Kisumu Central. So gari maybe gari ilikuwa na shida ya engine. So mbona anakuweka ndani? Aki mbona watu wanatesa watu gai? Mbona akusike kwa weekend basi kama anataka haki? Hebu acha nimpigie. Ah, wewe pia ni mkora, umeweka hadi nini hizi my appearing message hii ni namba yake sina.
Wacha nikutafutie.
Ulinitumia namba yake, wewe pia umeweka disappearing message. Kwani wewe ni mwanamke?
Wacha nikutafutie.
Wanaume anaweka disappearing message.
Kama nitahang. Sijui kama nitahang, but wacha nikutafutie nikusomee.
Haya, unitafutie. Guys, wanaume pia wanaweka disappearing message. Mimi sijaiweka hiyo kitu tangu nizaliwe. Alitumia guys, so huyu alihire gari akaenda kwa matanga ya Otuoma from Kisumu. So gari nasikia imeharibika. So nasikia amewekwa ndani juu ya gari kuharibika ya kulipa.
Yaani tangu matanga ya Otuoma ya sahii tuko na miezi.
Mali safi.
Hey,
What's happened?
this is what happened.
Ah.
This guy alihire gari,
Aha.
atakwaya gari ile wakati ya matanga ya Otuoma. Amesema ati ameshikwa juu ya gari alihire. Now the question is, gari haina insurance. Number two, nani anakuweka ndani juu ya gari kuharibika?
Haya, haya. Haya, nakusikia. So nani alihire gari?
Huyu jamaa alikuwa hapa, sijui akuja. Nimwambia nitumie namba ya mwenye gari nimpigie saa hii because ana right kuweka huyu jamaa ndani because this was an accident.
Mhm. So nani ameshikwa?
Huyu jamaa alihire gari, mwenye alihire gari
Aha. So ameshikwa juu ya nini mali safi?
ameshikwa juu ati gari iliharibika na hajalipa.
Oh, alitumia gari, maybe gari ilipata accident na hajalipa.
Yeah.
Ti gari kuna insurance ilipe.
Na gari ndio nataka nitumie namba mwenye hiyo gari au tuwatembelee hiyo nini huyo jamaa.
Na hii gari kuna insurance.
Wacha nitumie namba ya huyu jamaa.
I think his boyfriend is my ex.
Eh?
His boyfriend is my ex.
Wewe acha wewe. Ako wapi huyu jamaa?
Mpigie, mpigie ukigochni.
Ha? Huyu jamaa si ako hapa, alikuwa hapa. Hi, ne Simon.
Mambo
Poa.
kwaje?
Ah, salamu ni moja. Sema.
Sema, mimi sina gesi ya kuweka watu.
Mwambie pande hapo.
Hebu rudi hapa nipigie, nimeona ametumia namba huyu mtu.
Mwambie pande hapo.
Hebu arudi hapa, rudi hapa kagezi na kumpigia ukiwa hapa. Ako wapi?
Kuro make ameshikwa.
Ati ameshikwa. Hebu ngoja nimpigie huyu mwenye gari. Na huyu jamaa ako wapi?
Kwani Collins ako wapi? Mbona
Arudi hapa. Sitasema uko TikTok.
Eh.
Wacha niulize kwanza kama there was an agreement. Ako wapi huyu jamaa? Kwani ameenda wapi tena?
Because kuna zile unavoidable accidents zenye huwezi ekelea mtu.
Yeah, because this is wrong, guys.
Eh.
Agreement for Kahaya, tunataka agreement for Kahaya because before nini agreement for Kahaya.
Watu wanasema ni mikora.
Ukienda kwa haya gari si lazima ukuwe na DL na ID.
Na mbona umetoroka nikipanda? We, Omera, panda hapa, panda hapa. Kuja hapa. Unatoroka nini? Why are you running?
Mbona hakuji? Umejua sitapigia huyu mtu kama hayuko hapa.
Si wewe uko na namba yake, si umpigie akuje hapo TikTok. Mbona unatuletea? Eh, huyu ameanza kucharaza, akaona watu wako wengi, akasikia signal huyu jamaa akuje. Ameanza na chai. Hao watu wanaanzanga hivyo tu. Mtu anaanza na chai vizuri, watu yeah.
Leta mchango.
Alafu watu wakishajaa ndio sasa analeta mchango sasa. We? Aya, host. Host na favor. We?
Wamekiri. Ya huwa wana sasa hivi mdogo mdogo, alafu baadaye utasikia nini he? Ati oh, yule mtu kweli ni kweli, ilisemekana lazima alipe, baadaye tumsaidie huyu ndugu yetu atoke.
Uko na pin babe?
Yeah.
Nancy mambo ofisi nani nakutafuta, nitakutafuta leo.
Mimi nitakuja.
Alafu pesa yote.
Oye, Usongari Public.
Yes.
Before you chukue hii gari, do you uli sign agreement?
Yo June.
Tulisign.
Wewe ni mwongo. First time uliniambia mku sign agreement, that number one. Wakati ulikuwa ulinipigia.
Si hiyo kusign ati ikiharibika unalipa, hiyo tulisign na.
No, no, wewe.
Ah.
First time when I call you, uliniambia you didn't sign agreement. Si ndio?
Kama hamjui, akifanya hamjui.
Tuliandikiana chini, we sign. Yeah.
Ngoja. This is what you explained for me.
Yes.
Ushoga Republic. Guys, mimi I want to be honest. Mimi sipendagi vitu ya kona kona. Uliniambia first time huyu jamaa rafiki yako, first time alikupea gari amukusign. Wakati alikuita ndio uenda ukasign after gari kuharibika. It is true or false?
Oh, sasa nimekuelewa, it's true. The reason
So hii agreement ulisign after gari kuharibika.
the agreement ya kulipa pesa tulisign after gari imeharibika.
Sasa nani wewe yanipigia?
Hii kulipa pesa yenye gari iliharibika.
So this
Bosi ni wewe ama ni nani? Guy. Pandisheni,
Ni mtu alikuwa amenipigia, poleni.
but first time hukuniambia hiyo.
pandisha June.
Uliniambia huyu jamaa ni rafiki yako alikupea gari au
Oh, to Zoom Geoffrey.
Alafu pandisha June.
June hajatuma guest.
Fundraising. By then yako, I'm so sorry kama niliwahi kukosea. Wacha tu move on. Life is too short huku. Tusameane, kila mtu a move on. Mungu aendelee kubariki na mimi anibariki, abariki watu wawili watatu.
Geoffrey, wacha kunitusi tafadhali.
Ah, mi hata sikutusi nyako, hujawahi nifanyie anything, ni ile unakuanga una usiku na
Nyako,
pressure hiyo time halafu ufanye kitu, but it's okay, I love you.
can I say two things? One minute. Nyako, mama tunakupenda.
Ai,
Tunakupenda, tunapenda. I love your children so much. Tunakupenda mama. Wacha hii stress yako ya ati Wakenya sijui nane nane. Weka hiyo kwa dustbin. Tunakupenda sweetheart.
Yeah, mi umenisamia kutoka tu, ulikuwa unasemanga aje? Find your place on your heart. Forgive me.
Huyu naye asamea.
Hii, wa
Geoffrey.
Let's preach peace. Yeah. Tusameane hii vitu sometimes inafanya vitu mtu na Mungu macho. Kwanza mimi hata nilikuwa nakutusi because ya depression ukiwa peke yako. It's normal kwangu. Kukua peke yako imajuu. Eli hata wewe uko na watoto unaongelesha hapo una sauti. Mi sina watoto. By the way, thank you so much. Mimi hata nilifurahia. Unajua mimi ukuchungulia but hata hujawahi block account yangu.
Umefurahia nini?
Sinafurahia vile umepata nini 150 pale sijui niliona tu. Sasa unajua kuna zile comment pale moderator atakublock.
Hatuwezi block Nyako wewe. Nyako alisema
Ninaendaka pale kwa Nyako kwani amuoni akiosha nyumba kutoka juzi nilikuwa namchungulia.
Nyako jana alisema ata unblock kila mtu juu anahitaji support by Big Five.
niliona hata akiweka ati anaweka hizo kuta ati anaweka mashetani wasiingie. Nyako wewe naye uko na
Vizuri. By the way, Nyako uko unaweka chumvi ya inaitwa ajili ya Waarabu. Ile chumvi ni mzuri. Hata mi uoga nayo.
Go Geta!
Kwanza leo naoga nayo ndio niingie online.
How are you?
Yeah, tuwe tuchili hivyo but Mungu abariki kila mtu.
yeah.
Tushikane but si because sasa unajua ngoja nikwambie kitu ukosanisha watu. Mimi nikienda kumiti Nyako, kuna ule best anipendi, ataambia Nyako mabaya. Mimi nikienda kumiti Nyako, kuna ule best ananiambia usiende kumiti. Unajua hivyo. Mabeste ni watu wagonganishi. Mimi walinigonganisha. Mi sahii naenda kulipa Frankfurt sijui 1500 yote.
Ulitoroka, hebu nipigie hiyo story ya Frankfurt.
Nilipigwa strafe kwa hiyo kampuni nilienda kuandikwa niache. Sitaki kusema vitu, wacha tu sipotelee hivyo, but Mungu ndiye ulipanga back. Sahii naenda kulipa kazi gani?
Haukupenda hiyo kazi.
Kazi 1000 hiyo utalipa nini?
Bado kuna kazi ya 1,000 hii Germany kweli?
Sasa
Unalipa nyumba unabaki na fare, ukilipa fare huna pesa ya chakula. Ikabidi nirudi back to Berlin.
Jeffrey, sasa Nyako na Jill. Jill unanijua. Yaani moderators wako wanani disconnect hivyo. Disconnect, disconnect. It is oi.
Ururu nani wananipigia?
Sisi watu wenye tuko Ujerumani tutafaa kusaidiana.
Aya, Geoffrey nitumie jet nishuke.
Hata leo naenda kuchukua simu.
Nyako, I'm happy for you. Long time. Jeffrey, ambia moderators wako wasinitupe tu hivyo hivyo.
Wewe
Sijui mbona wanafanya hivyo.
We Geoffrey nitumie jet nishuke.
Nyako, kwani shida yako ni check? Sukaa hapo utumiwe lion.
Wacha niambie mtu akutumie Karayon.
Yeah, sukaa hapo utumiwe lion Nyako.
Hebu ngoja ngoja upate lion yako.
Yeah.
We mwerevu kweli.
Is lion coming? Jill, umenisahau?
Sija kusahau mama, nakujua.
Si wewe mwenye unasema amekusahau, si umtumie Lion kwanza.
Ndio mimi sitaki gift sweetheart. Nimeambia Nyako kaa hapo utumie lion. Uone lion ikiguruma kusaa hii.
Lion inakuja sahi sahi sahi.
Ngoja sweetheart.
Yeah, guys.
Na sina credit jamani. Mtu anitumie credit. Mtu anitumie credit jamani.
Ya wakolo mtu fanya kazi.
Yeah, Red Hill. Kwa chazi. Mnitumie credit nimpigie, sina credit walai. Leonard mambo.
Wa hey.
Leonard.
Hebu ulizeni Usonga Republic. Aseme tu ukweli shida alipatana na polisi, uelewa? Kwa sababu Usongo Republic akona gari yake, personal car. Eh?
Oh.
Akona gari yake. Sasa aseme tu akona shida, alipatikana na shida na anataka asaidiwe. Asiseme
Unajua Leonard, kuna watu wako na ujinga hii TikTok. Wanafikiri wakikuja wakisema shida zao watu watawasaidia.
aseme tu ati gari iligonga mtu ama ilifanya nini, but akona gari yake personal. Hiyo gari ni yake. Unless sasa ilikuwa hata mamas, but hiyo gari
Oh, so you guys umemjua?
Usongo haujui Usonga bana, mali safi.
Mimi amenisumbua tangu juzi.
Dula, kimbia kwa hiyo kimbia kwa akaunti ya Usonga mbele mbele. We want to be ahead. Watu wangu, mambo zenu.
So akona isu zake.
Kimbia kwa Usonga Republic tuangalie hiyo account.
Yeah, ako tu na issue zake. Juu mimi alinipigia juzi ati ameshikwa, anataka 10,000. Kidogo kidogo leo nishatoka.
Hmm?
Oh. So mbona nataka kuwa honest guys, hebu nimpigie, amenitumia namba fulani hapa, ati hiyo ndio namba ya mwenye gari.
Post kwani hayuko. Hebu angalia hiyo akaunti ya Usonga Republic.
Ah, hiyo ni gari yake hadi imeandikwa nyuma yake ati Usonga Republic.
Niangalie wapi?
Anasema angalia hii akaunti ya Usonga Republic.
Ni nini ana mambo ya
Guys, hebu nitumie credit. Sina credit na niko na kwa kubwa sana.
mambo ya
Nitumie credit. Sina credit na niko na kwa kubwa sana.
Osonga yuko wapi?
Ndio huyo mwenye anakuja kuomba nini msaada huko kwa Mali Safi anajiita Usonga Republic.
Search kwa TikTok, search kwa TikTok.
Amenitumia namba ya mtu fulani hapa na huyu nani?
Alishuka.
Nataka umsearch
Una search,
Beauty sema.
tumwangalie, tuangalie akaunti yake inakaaje.
Basi sana Malisafi, uko aje?
Niko poa.
Utanitext nini inbox, nitakutafutia 10K. Sawa.
Hapana, saa hii nataka kununua credit bro.
Unitext namba yako, niwekee namba yako nikitoka nini, alafu
Saa hii ninunue credit mpigie huo mtu.
unajua nikikwambia unitext najua sababu ya kukuambia hivyo. Wewe ni text namba yako.
Nikutest.
Eh.
Mali safi mtest.
Wacha tumtest tu.
Test.
So guys, hebu mnunulieni credit
Mimi hata nipea ngiri 10 saizi yake. I'm ahead of that point.
nimpigie huyo na mnataka chai. Mbona ninunulie credit ya 700 tu. Niko na kwa ya 640.
Ati 700.
Kuna nani? Hello. Ajusa. Poa. Eh? Unataka kunitusi umbwa hii? Wacha nikublock kidogo tu, sawa? Eh? Tunitumie basi, nipigie huyu mtu. Ah. Niko na kwa ya 640. Haya. Guys, mnitumie credit. Namba ni 07 04 5666 89. 0704 5666 89. Namba yangu 0704 5666 89. That's my number. Mnitumie credit nikupigie. 0704 566689. Nipiga. Wacheni kunipigia. Hapana, tumeni tu kwa nini kwa credit. Unaweza tuma credit direct au kwa M-Pesa. Ina ni credit ndio nataka. Mtu amenitumia ya 500. Nataka kumpigia huo mtu.
One for Okoa Jahazi, two to redeem.
Ni shida gani hizi? Chipato sema. Chipoto. Chipoto sema. Hello. Hello. Hi. I'm good. Hey, wait a minute, let me block you. I'm busy and you are calling me, asking me the meaning of Ajusa. What? I'm busy, I'm looking for credit, and you are calling me to ask me the meaning of Ajusa.
Ah.
Are you mad? Tena anapiga na namba ya US swali. Guys, mnunulie credit. Namba yangu 07, namba yangu 07 04 5666 89.
Can you imagine who is disturbing him? Can you imagine who is calling him?
0704 566689. But Collins, huyu jamani mkora.
Huyo ni Asawu.
Ni Asau. Asau si nani? Jennifer na huyu Shakira ni Asau. Asau ya TikTok.
Kwanza Jennifer.
Guys, soon nitawasomea Asau. Hata wanaume nitawasomea Asau.
Tukianza na nani? Hebu taja moja.
Asau. Nitaanza na Jennifer. Niko na game guys. Asau wa TikTok. Asau Ausa, Asau Ausa.
Wenye wako na wanaume kama 10 na wanawake kama 10. Asau, Ausa, Asau. Hi tree. Tree. Huyu mnaita huyu hawezi tuma kitu. Huyu hata hiyo macho yake yake na tell a lot alienda kokota gari ubani. Wait a minute kama nimepa. Guys, mmekataa kunitumia credit, nipigie huo mtu.
Na si nilisikia mtu akimwambia text namba yake kwa inbox.
Mnunulie credit. Guys, mnunulie credit. Mnunulie credit. Akidia, hi.
Hi.
How are you?
Fine, thank you. Huyu jamaa namuona ni akiwa ni mkora.
Hiyo ndio namba yangu ya M-Pesa eh. Eh?
Huyu jamaa ni mkora sana, hawezi kuwa kwa cell na ako na simu tena ako live.
Hello. Weka kwa credit. Ama M-Pesa haina shida.
Blue number one, mimi ni Cartel 001 my
Guys, sasa Prince Mwiti. Hao wanapigana, wale watoto wale mosquitoes wanapigana nini? Ati tips gina tips gina tips. Aka
Wacha nikuambie sababu wanapigana mali safi.
si ni wanaume tu wanapigania.
Nikuambie sababu.
Eh.
His
Eh, mali
boyfriend is my ex.
Shindwa kwa mambo ya Tiff yani.
safi, wachana na timu.
Eh.
Wachana na Tiff.
Wachana na timu. Unaona matiti jana.
Ati
Unaona matiti.
Hey, asao
matiti ya nani?
Ujaona kuona matiti.
matiti wa Magambuti.
Hey, matiti zimelala kama uchumi ya Kenya. Ukoona.
Magabu unatoa matiti.
Mjue ni mjinga.
Hey, jana amevuta bangi.
Mjue ni mjinga.
Jana amevuta bangi.
Eh.
Hakuna kitu anachatuonyesha.
Eh.
Na kwa jana kama
Hey, alituonyesha kila kitu.
Lakini Magabu anaweza fanya everything for money.
hizo. Eh, bali sasa ngoja nimebaniwa nimetoa dakika moja nishuke.
Kwa Hannah Benta. Mama yangu wenye mlimiss kwa Hannah Benta jana.
Omba uone.
Nimeiona hapo juu. Tumeletea, Dula ametuletea.
Wenye mlilala.
Guys, nikuulize, nani alionyesha matiti?
Hannah Benta alituonyesha yenye hatujaiona wenzetu. Wengine
Sasa si unajuanga vizuri wa Magambut lazima tu nini? Lazima afanye anything for money.
Nani guys, ngoja kupandisha tu watu hata nisaidia. Au kiidi, hi.
Hi.
You want to buy me credit? I want to call some chai tea here.
Yes, give me your number.
Number 07.
Huyo ameshatumiwa already na bado anaitisha.
You have somewhere to write.
I'm reading from the comment section.
We
They can write.
Oh, 0704 5666 89.
0704 or 0724.
07, okay, unaanza na plus, kama unaanza na plus 254
Uh-huh.
alafu anza 704
Mbona mkujangi huku kwa magazeti?
5666 89.
Okay.
704 5666 89.
What's up?
Nani Anabeta alionyesha matiti jana?
Eh. Hai.
Ye akakisi mpaka Sabrina.
Nini anabeta kutuonyesha jana?
Alikis. Alimkiss.
Boss, tuletee hiyo recording tena tuone.
Unacheza. Wa Magambut anaweza fanya anything for money.
Boss, tuleta.
Yes.
Me, I was shocked na kwambia, sisi unajua tuliiona raw.
Unayo malapulapu.
Ilikuwa kitu saa 7, saa 7 hapa. Ilikuwa kitu saa 7.
John,
Hebu sema kwa sababu tunasema
kuona malapulapu.
Huyo jamaa mwenye amesema ati ako ndani ako na
Ya Hannah Benta.
Watu wapendane.
shida wako na Collins.
wako na Collins pamoja.
Ambia huyo mtu aende aoshe mkundu yake. Mwambie nimesema aende aoshe mkundu yangu.
Huyu ni Babu gani? Babu Owino. Huyu ni ule fake. Toka hapa. Yani mblock.
Ng'ombe. Ng'ombe ni ng'ombe, ng'ombe ni ng'ombe.
Kwani tumemjua?
Mimi namjulia wapi?
Tumpe.
Eh?
Mwambie huyo nimesema aende aoshe mkundu yake.
Naomba ukimbie kwenye akaunti ya Peshi.
Nataka kumpigia huyu wa nini?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.